Happy new month of February, wapenzi watazamaji. Karibu tena kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu na kuombea Mwenyezi Mungu aweze kukupea mibaraka tele pamoja na afya njema, atimize mipango yako ile ambayo umeweza kuipanga chini ya mwezi huu wa pili mwaka 2024. Karibu tuweze kusonga mbele kwa yale ambayo yameweza kujiri katika taifa lako tukufu la Kenya. Mimi nafahamika kama Mr. Eagle 8. Kesi imeweza kuwasilishwa mahakamani, kesi hiyo ikitaka jaji mkuu Martha Koome aweze kukua impeached ama aweze kuondolewa mamlakani kwa sababu ameweza kuvunja sheria pamoja na hana vile vigezo ambavyo vinamruhusu azidi kushikilia ule wadhifa wake kama jaji mkuu hapa nchini. Je, ni kipi ambacho kimeweza kufanya ama kimeweza kusababisha kesi hii kuweza kuwasilishwa mahakamani ikimtaka jaji mkuu aweze kuondolewa mamlakani? Tangia maamuzi ya mahakama ya upeo mwaka 2022 ambapo mahakama ya upeo iliweza kutangaza kwamba Bwana William Samoei Arap Ruto aliweza kushinda uchaguzi, lakini uchaguzi ambao uliweza kuonekana wazi kwamba uliweza kukumbwa na dosari, mahala ambapo kura za Raila Amolo Odinga ziliweza kudukuliwa. Wakenya hawana imani kabisa na jaji mkuu ambaye ni Martha Koome. Wakenya waliweza kusema kwamba jaji mkuu waliweza kucollaborate pamoja naye mtu ambaye anaitwa Wafula Chebukati, kisha wakaweza kumnyima Raila Odinga ushindi wake. I think uliweza kuona kuna kipindi kimoja Raila Odinga aliweza kusema kwamba mahakama ya juu iliweza kuhongwa, alafu ikatupilia mbali lundu lake la ushahidi, mahala ambapo Martha Koome aliweza kutumia majina kama vile hot air, wild goose chase pamoja na mambo mengine kuweza kutupilia mbali kesi yake Raila Odinga. Lakini jinsi ambavyo tunazungumza sasa hivi, mtazamaji wangu, Martha Koome kesi imeweza kuwasilishwa mahakamani ikimtaka aweze kung'olewa mamlakani kutokana na kwamba aliweza kutumia upendeleo kipindi ambapo alikuwa anawateua wale majaji ambao waliweza kusikiliza kesi ambayo ilikuwa inapingana na bajeti ya mwaka 2023 24. Unajua Wakenya by the way hawananga imani na Martha Koome. Kesi yoyote tu as long as ishafikishwa kwenye mahakama ya upeo, Wakenya wanajua kwamba wamekwisha pata jawabu ama jibu halisi kutoka kule mahakamani, licha kwamba mahakama haijaweza kutoa uamuzi. Take an example, kesi kama ile ya hii nini bajeti ya mwaka 2023 iliweza kufikishwa Supreme Court, lakini si iliweza kupita. Martha Koome aliweza kuipitisha, so bajeti ikaanza kufanya kazi, Wakenya wakaendelea kutolewa tax. Tangia kile kipindi ambapo waliweza kutupilia mbali kesi ya Raila Odinga ya kupingana na ushindi wa William Samoei Ruto, alafu na hii kesi ya ambayo ilikuwa inapingana na bajeti ya mwaka 2000 ilipoweza kupita kutoka Supreme Court, unakuta kwamba Wakenya hawana imani kabisa na Martha Koome. Hata sasa hivi kesi ambayo imeweza kuwasilishwa kwenye meza ya Martha Koome, kesi ambayo imeweza kuwasilishwa na serikali wakitaka uamuzi wa Court of Appeal ama ukipenda mahakama ya rufaa, uamuzi wa kuweza kupingana kabisa na kitu ambacho kinaitwa kupigwa marufuku kwa affordable housing deductions, ule uamuzi uweze kutupiliwa mbali. Tayari Wakenya nimeweza kuona kwenye mitandao ya kijamii wakispeculate kwamba hawana imani na Martha Koome, huenda akaweza kupitisha housing project kwa sababu bunge limekwisha wasilisha kesi kwenye mahakama ya upeo wakipinga ule uamuzi wa Court of Appeal, na Wakenya wanasema kwamba huenda Martha Koome akaweza kuipitisha. Sasa kesi hii ambayo imeweza kuwasilishwa, mpenzi mtazamaji, Wakenya wanataka Martha Koome aweze kuondolewa mahakamani kabisa. Mtu jaji mwingine ambaye hana upendeleo, jaji mwingine ambaye yuko na msimamo aweze kuletwa. Jinsi ambavyo unaona hapo, kituo cha Citizen TV wakaweza kutuambia kwamba petition filed seeking removal of Chief Justice MARTHA KOOME from office. Yaani watu hawataki kabisa kusikiliza mambo na MARTHA KOOME, wanataka aweze kung'olewa mamlakani, aweze kuondolewa mamlakani. Niruhusu nikusomee kidogo. A petition has been filed before the Judicial Service Commission JSC seeking the removal of Chief Justice MARTHA KOOME from office. Wakenya wamtaki aweze kukaa pale mamlakani. Wakenya wanataka mtu ambaye yuko na msimamo thabiti kama wa Maraga aweze kuingia pale, kwa sababu Maraga alikuwa ameleta sanity upande wa bunge, yani upande wa mahakama kuniradhi. Maraga alikuwa ameleta msimamo thabiti, hawakukuwa wanatikizwa. Uliweza kuona jinsi ambavyo MARTHA KOOME juzi aliweza kutikizwa kidogo na Bwana Ruto, wakakimbia wakaingia kwenye mkutano upande wa State House na William Samoei Arap Ruto. Kile kipindi ambapo Bwana William Ruto alikuwa anasema eti kwamba kuna majaji ambao wanahongwa pesa, wanafaa kuondolewa mamlakani, wakakimbia wakajifungia upande wa State House na William Ruto wakafanya mkutano. Wakenya wanauliza ni kipi ambacho waliweza kujifungia kwenye mkutano wakafanya Bwana Ruto na MARTHA KOOME? Hakuna viongozi wengine ambao walikuwa pale waweze kutuambia kwamba walizungumzia hili, walizungumzia lile. So Wakenya kabisa wakaweza kupoteza imani naye MARTHA KOOME kama mtu ambaye atakuja kuwatetea. Sikiliza hiyo petition venye inasema. A petitioner Michael Kojo Otieno claims that the Chief Justice failed to follow the law in appointing members of the Tax Appeal Tribunal. While appointing persons to serve as the Tax Appeal Tribunal, the judge failed to be honest in execution of powers conferred to her by the Tax Appeal Tribunal Act based on powers conferred to judge and the judicial officers, read the petition in part. Yaani huyu mlalamikaji, mtazamaji wangu, anasema kwamba Bi MARTHA KOOME hakuweza kufuata sheria na aliweza kuvunja sheria ambazo aliweza kuvunja sheria pamoja na mamlaka ambaye ameweza kupewa yeye kama jaji mkuu kuweza kuteua ile kamati ambayo ingeweza kusikiliza kesi ambayo ilikuwa imewasilishwa mbeleni yake ama mbeleni mwake ama katika meza yake ya kupinga bajeti ya mwaka 2023, bajeti ambayo inawanyanyasa Wakenya mpaka sasa hivi. Kama hii bajeti, mtazamaji wangu, ingeangushwa sasa hivi tax kubwa hazingekuwa. Sasa hivi bei ya mafuta haingeongeza kwa sababu waliweza kuongeza mafuta kutoka asilimia 8 mpaka asilimia 16. Sasa hivi Wakenya hawangekuwa unemployed kwa sababu tangia hii bajeti iweze kupitishwa kuna Wakenya ambao wameweza kuachishwa kazi kutokana na kwamba makampuni mengine wanasema kwamba they don't want to make losses because cost of production imeweza kupanda, na hii cost of production inatokana na kwamba mafuta yameweza kupanda kwa bei ghali. Tumeweza kuelewana mpaka hapo? So Bwana Michael Kojo Otieno anasema kwamba MARTHA KOOME anafaa kuondolewa kwa sababu aliweza kukiuka mamlaka ambayo ameweza kupewa yeye kama jaji mkuu, na kisha akaweza kutumia upendeleo kipindi ambapo alikuwa anawateua wale majaji ambao waliweza kusikiliza ile kesi ambayo ilikuwa imewasilishwa naye Okiya Omtatah. Kojo argues that the CJ was not transparent and diligent, adding that she discriminated against persons who had applied to be members of the board. Unasikia mtazamaji wangu, Michael Kojo anatuambia kwamba Mama MARTHA KOOME hakukuwa mtu ambaye ni muwazi, pamoja na hakuweza kutumia hekima yake kipindi ambapo alikuwa anawateua watu wale kuelekea kwa ile kamati ya kusikiliza kesi ya Okiya Omtatah. Wanasema kwamba ama huyu Michael anasema kwamba MARTHA KOOME aliweza kutumia discrimination, utengo, yani kutenga wengine ambao walikuwa wametuma majina yao kuweza kuchaguliwa kukua kwa ile kamati.
Nasikiliza mpaka hapo hivyo. Yani aliweza kutumia discrimination, yani akawatenga wengine. Unakuta kwamba Mr Eagle 8 nimeweza kutuma ombi niweze kuchaguliwa nisikilize ile kesi, alafu unakuta kwamba kuna Otieno mwingine mwenye ameweza kutuma ombi, wanaacha Otieno wanachagua mimi. Hiyo ndio discrimination ambayo huyu Michael Kojo Otieno anasema. Nikiweza kumnukuu Michael Kojo Otieno akasema kwamba the actions of the Chief Justice in appointing members more than the stipulated requirement violated section 4B of the Tax Appeal Tribunal Act, Kojo said. He argues that for the above reasons arguments, the Chief Justice is unfit to hold office and should be removed from the office. The actions of the Chief Justice in the appointment of the Tax Appeal Tribunal are indeed illegal, null and void, and hence unfit to hold public office, reads the documents seen by Citizen TV Digital. So mtazamaji wangu, nikiweza kukuwekea maneno haya kwa njia ya kueleweka vizuri kabisa, huyu Michael Kojo anatuambia kwamba Mama Martha Koome aliweza kuteua more than the required members ili kuweza kuketi kwenye ile kamati ya kuweza kusikiliza kesi ya Okiya Omtatah. Hapo penye ameweza kutuambia kwamba the actions of the Chief Justice in appointing members more than the stipulated requirement violated section 4B of the Tax Appeal Tribunal. Kwa hivyo aliweza kuteua majaji wengi na akaweza kutumia discrimination vile vile. So kutokana na hatua ya kuweza kuteua majaji wengi waweze kusikiliza ile kesi na kutokana na kwamba aliweza kutumia discrimination, wanataka aweze kuondolewa mamlakani. Kwa hivyo Martha Koome yeye ndiye aliweza kusababisha mpaka haya mateso ambayo Wakenya wanapitia sasa hivi, mateso kama vile kupoteza ajira, mateso kama vile kuweza kuongezewa ushuru. Yeye ndiye ameweza kusababisha Wakenya wanapitia hayo sasa hivi. Imefika mpaka kiwango ambapo Wakenya wanasema kwamba hii kesi ambayo imeweza kuelekea katika meza yake Martha Koome, kesi ya kuweza kupinga uamuzi wa koti ya rufaa kwamba housing levy deduction iweze kutupiliwa mbali, huenda Martha Koome akaweza kuipitisha, kwa sababu Martha Koome na William Ruto ni kitu kimoja. Hatujui ni kipi ambacho walienda wakaongea upande wa State House kipindi ambapo waliweza kujifungia spika wa bunge la kitaifa William Ruto pamoja na Martha Koome. Angalia hii square ya watu watatu. Maybe waliweza kuzungumza kwamba enda ambia Court of Appeal itupilie mbali hii housing levy deduction, then ikifika kwa meza yako muweze kuipitisha. Ndio hii bahasha yenu, ndio hii pesa zenu. Uwezi ukajua, kwa sababu angalia hii square ya watu watatu, William Ruto, Martha Koome pamoja na spika wa bunge la kitaifa Bwana Moses Wetangula. William Ruto amekuwa akilalamika eti kwamba mahakama inasimamisha miradi yake. Mahakama ya Martha Koome imeweza kusema kwamba hii kesi ama hii housing levy deduction iweze kusimama. Huyu mtu ambaye anaitwa Moses Wetangula ameweza kufile petition katika mahakama ya upeo. So inaweza ikawa kwamba hawa watu waliweza kuzungumza kwamba wewe waambia Court of Appeal itupilie mbali hii kesi ama itupilie mbali hii housing levy deduction, alafu huyu Moses Wetangula aweze kufikisha hii kesi kwenye meza yako, alafu wewe utumie akili zako uipitishe. Angalia, unadhani ni mchezo? Utaweza kuta walizungumza hivyo, lakini je, kulingana na wewe na kulingana na haya ambayo huyu mlalamikaji ameweza kutuelezea, kama vile Martha Koome aliweza kutumia discrimination kuweza kuwatenga majaji wengine ambao waliweza kutuma maombi kukua kwenye ile kamati ya kusikiliza ile kesi ya kupinga bajeti ya mwaka 2023. Vile vile huyu mlalamikaji ameweza kutuambia kwamba Martha Koome aliweza kuteua majaji wengi, na jinsi ambavyo Wakenya wamekuwa wakisema eti kwamba Martha Koome anaonea Wakenya lakini anapendelea serikali. Wewe unataka Martha Koome aweze kuondolewa mamlakani ama unasema kwamba Martha Koome aendelee kusalia pale aendelee kuwaumiza Wakenya? Wazo lako ni lipi? Nakumbuka kwamba hii kesi imeweza kufikishwa kwenye mahakama ama imeweza kufikishwa mahakamani kwenye hii wanasema eti kwamba imeweza kuwasilishwa upande wa Judicial Service Commission JSC ili waweze kumng'oa. Je, Martha Koome anaweza kang'olewa jinsi ambavyo ule Deputy Chief Justice, I think ilikuwa ni 2012, Nancy Baraza aliweza kung'olewa mahakamani ama mamlakani baada ya kuweza kugundulika kwamba aliweza kutumia mamlaka yake vibaya. Unakumbuka ule Nancy Baraza, kile kipindi ambapo hizi vitu zenye unatembezewa kwa mwili kuweza kuona kama uko na bomu vilivyokuwa ama vilipokuwa vimekuja, Nancy Baraza aliweza kuelekea kwenye supermarket moja upande wa Nairobi, akatembezewa hiyo kitu na akachuna yule mama ama yule binti ambaye alikuwa anamtembezea hicho kitu, akamchuna pua na kumwambia kwamba do you know whom I am? Yaani unajua mimi ni nani, unanitembezea vitu kama hizo? Na baada ya kupatikana na makosa, Nancy Baraza akaweza kuondolewa mamlakani. Na huyu mlalamikaji ameweza kusema kwamba kutokana na jinsi ambavyo yeye ameweza kuona Martha Koome aliweza kuvunja sheria. Je, Martha Koome atakuja kufuata ule mkondo wa Nancy Baraza aweze kuondolewa mamlakani? Sema nasi na rejea ni mengi tena zaidi. Tafadhali usikose kupiga subscription, piga subscription, like video, bonyeza kengele, alafu tuweze kupatana kwa kanda ijayo.